Mwaka mmoja Rais Samia, kazi inaendelea, Samia, Tanzania imara. Samia.
Lakini vile vile ametuelekeza katika bajeti hii inayokuja tutenge fedha ya kihistoria kwa ajili ya sekta ya kilimo, lengo ikiwa ni kuchochea uzalishaji. Na kilimo tumetaja kwa maana pana, maana yake kilimo chenyewe, mifugo na uvuvi. Tutenge fedha ya kutosha ili tuchochee uzalishaji. Sasa hii ina maana gani? Fedha nyingi itaelekea kwenye umwagiliaji. Hii ina maana gani? Tutaunganisha zile skimu tulizozisema kwenye magari yale ya kuchimba mabwawa, yatakuwa na skimu ndogo ndogo, kuwe na fedha ya kujenga miundombinu ya umwagiliaji. Lakini tukitoka hapo tena tunaunganisha skimu kubwa kubwa zinatengewa fedha yake kwa ajili ya umwagiliaji. Lakini si hiyo tu, Mheshimiwa Rais alielekeza dirisha maalum kwa ajili ya kilimo kwenye upande wa sekta binafsi, ambapo tayari trilioni 1 ilishatengwa, itaelekezwa na yenyewe kwenye skimu kubwa kubwa zile ambazo ni kubwa ambazo zinapitia dirisha la sekta binafsi. Haya yote tunaamini yataenda kuleta mabadiliko makubwa sana kwenye uchumi wetu kwa kiwango kikubwa. Ni sisi tunatakiwa tuchangamkie fursa hiyo ambayo Mheshimiwa Rais ameitoa.
Samia.